Angalia wanawake tuliokuwa nao leo. Wanaume wakisafiri wamepata nafasi ya kuwaendea kinyume waume zao. Wanaume wakisafiri wamepata nafasi ya kwenda kuisambaratisha na kuiharibu mali ya mume wake. Hawa ndio wanawake ambao tunao, hasa hasa inapokuwa familia haitoki nyumbani kwa mwanamume kama yule, namaanisha familia ya mke. Kwa sababu gani? Wanawake wengi hawapendi familia za waume zao. Yatakuja mbele tutayaona insha Allahu taala. Lakini wanawake wengi hawapendi kutembelewa na familia za mume wake, hawataki, kwa sababu anaona ya kwamba ile familia ikija pale, kwa sababu huyu ndiye mume ndani ya nyumba, huenda basi wakapata zawadi nyingi wanaporudi nyumbani, huenda mzee na mama wakapewa pesa nyingi kuliko yeye ndani ya nyumba kama ile. Na ndio leo inafikia mahala mwanamke yule anamwambia mume wake, sihitaji kuiona familia yako ndani ya nyumba yangu. Ukiitaka hii ndoa idumu, ukitaka tuishi vyema, basi nahitaji baba yako asikanyage, mama yako asikanyage, wala kaka yako wala dada yako. Wakiwa na shida huko huko, watumanie pesa, watatue shida zao. Leo imefikia mahala kama hapa. Lakini inapokuwa ni familia yake, subhana al-Malik al-Quddus, wala hamwambii mume wake shekhe, familia ishafika, kama ni baba na mama, kama ni ndugu, leo tuenda kumtembelea binti yetu, wanatia nanga, wanaingia kwenye nyumba ya mume kama yule, mume hali ya kuwa hajui. Akiona ugeni kama ule, anamvuta mke wake, hebu mke wangu njoo. Haya vipi, mbona sielewi? Si unaona wewe, kumbe ulinipenda mimi, ukupenda familia yangu. Nani kakwambia kwamba hakuna mtu wa familia aliyependa? Hapana. Ile ni haki ya mume, anatakiwa mume aelezwe. Tena sio kwamba eti kumueleza, unatakiwa umshauri na uombe ruhusa ya kwamba familia yangu alikuwa yahitaji kuja kunitembelea, mume wangu asemaje? Mume akisema inshallah fabiha wa ni'ma, waruhusu waje, basi waje. Lakini akisema hapana, mke wangu we, si wajua nimechukua loan na sasa hivi ile loan mimi bado nakatwa polepole, sina kiasi cha pesa kizuri, familia yako ikija hapa mimi nitahangaika na wewe utahangaika. Unamweleza kwa uzuri. Lakini kuna wanawake shekhe, hawataki kuelezeka. Sikiliza, kama tutakula mawe tutakula pamoja, watakuja hapa. Hao ndo magumegume alomshinda Mtume. Na ukiwaambia shekhe wanakasirika vibaya, lakini hiyo ndo dawa. Ikiwa tamu meza, ikiwa chungu meza, inshallah.